Mtu ajitolee aombe kwa ajili ya chakula yake.
We my in-laws mnaendanga church mtuombe.
Fungeni macho tuombee chakula. Father, we thank you for this food. Bless it before we take it. In Jesus' name we pray.
Amen.
Kujeni mpate solution kwa Angie B. Mapenzi ya siku hizi mingi ni ya kudanganyana.
Sahii unaweza nipea hizo documents aweze kujionea, juu anataka kujionea yeye mwenyewe, lakini mi nilishakwambia kila kitu iko sawa, ziko tu kwa majina yako.
Documents ndio hizi nilikuwa zimeziweka safe. Nataka mwenyewe ajionee. Labda anaweza kuwa anaona ni uongo. Adhibitishe mwenyewe ajue kila kitu iko sawa.
Utanipea mimi mwenyewe.
Acha nikupee wewe.
Eh. Haya, at least documents.
Unaangalia ndani vizuri.
Eh. Yeah. Kuna logbook, kuna title deed ya shamba ya hii nyumba na kuna shamba ingine umenunua mahali pengine.
Eh, kuna shamba mahali.
Juu unaona ni tatu.
Eh.
Lakini unaona venye ziko hivi, unafaa uzitafutie venye utaziseal ndio zisiharibike kwa haraka.
Ah.
Enda uziweke seal ndio zikuwa hata haziwezi ingia maji na zisizeeke. Juu nimeona zimeandikwa kwa majina yako. Shika utajiwekea wewe mwenyewe
Na hajatupea
na uziweke vizuri. Mbona mnaziweka vibaya? Ziweke kwa seal, ziseal ndio zikuwe at least ziko low.
Zifanyiwe lamination.
Eh, zifanyiwe lamination at least zitakaakaa.
Eh.
Eh, tutafanya hivyo.
Ziko kwa majina yako. Wa, sahii unafurahia. At least acha confirm yeye mwenyewe.
mpaka yeye mwenyewe ataka azikonfirmie. Ni vile ametaka tu kuziona, lakini kila kitu iko on it.
Eh, kila kitu iko hapo.
Tena kuonyesha mahali shamba iko, biashara,
Eh,
Eh,
gari umeshaona, nyumba yako ndio hii.
eh,
By the way, you have made a very good work and congratulations to the two of you.
yeah. Few men can do this.
thank you. Yes.
Wengine lakini tu ushukuru Mungu juu alishatafuta usaidizi kwangu, ndio maana mmefikia hapa.
Kabisa.
Eh.
Bila wewe hatungekuwa na anything. Na hata siku kama ya leo hii ingekuwa hivi.
Eh,
Yeah.
Kwani unaangalia nini Akinyi? Unaangalia nini?
majina.
Na confirm majina yangu
Oh. Oh.
Na mama, chakula yako imetake long. Nasikia njaa kutoka hiyo distance yote. Unajua siku kula juu, lakini alikuwa anasema tumeandaliwa.
Eh.
Mimi nimekuja tu hivi hata kwa barabara sitaka kununua kitu.
Tulianza kupika kitambo chakula lakini saa hii iko karibu kufika inakuja.
Chakula inakaa. Chakula inakaa.
Chakula inakuja.
Waambie waharakishe.
Eh, watoto wangu, si mlete chakula.
Iko njiani.
mbona ziko sawa.
Mhm.
Nimefurahia sasa, niko na mi pia niko na documents zenye zimeandikwa jina yangu.
Hawa ndio wasichana wangu.
Eh, naona wanasaidia hapa na pale.
Eh. Eh, kabisa.
Ng'ang'ana sana.
Leteni tu kila kitu yenye tulikuja.
Mmefanya mambo. Wa?
Songeza meza.
Nimefanya vizuri, nimefurahia.
Yes.
At least imeanza kunukia. Tumeanza kujua sasa ni masaa ya kukula.
Sasa tuko na hopes, tuko na hopes.
Matamu matamu.
Juu na hata mimi nikiangalia masaa penye imefikia, niko na kazi ingine juu nafaa niongeleshe watu wa WhatsApp.
Eh.
Kuna watu wengi sana wenye wamenitafuta, wenye wanahitaji usaidizi wangu, na unaona tu venye tumekuwa katika hii shughuli, singeweza kuongea na wao.
Mm. Mm. Mm.
So at least tukikula, mimi nitawaacha, tutaomba, niwaachie tu amani juu kila kitu already nilishawafanyia.
Asante.
Kinga nilishawapea, mambo yenu nimeshafungulisha. Sasa itakuwa tu ni kuwaombea baraka za Mwenyezi Mungu zizidi kuwa nanyi, na pia niweze kuombea kwa ajili ya safari yangu.
Kwenye nyumba kujibu. Daktari.
Kwenye nyumba. Hapa sasa mimi ni mama yenu siwezi wanini.
Ama ni self service.
Eh, lakini Inafaa ni hao wasichana tu ama ni nini? Ni hao wasichana.
Waharakishe, tuko njaa na hapo kuja tuombe pia chakula.
Hebu acha niwaongeleshe. Twendeni. Twendeni.
Ya daktari nje imenipiga, je nje nipige. Leo nimejaribu kuvumilia sana.
Eh, haki leo umevumilia.
Maji ya kunawa.
Na ni juu tumevumilia juu tu Akinyi alikuwa ametupromise kwamba chakula iko mbele.
My children. My children, stop being lazy. Start with your father. Start with your father.
Yeah.
Anza na daktari. Anza na daktari. Sawa. Sheila,
Asante kwa hiyo heshima.
harakisha harakisha.
Mnawishe
Watu wanaenda safari ya mbali. Daktari anaenda mbali, anza kusawa.
Haya.
Ilo msaidie.
Mimi usiniekee ugali, ukinikatia, ukiniekea tu kamchele na mboga niko sawa.
Nawisha babu
Mchele na hizo greens hivyo.
niwaletee nini sasa?
Na nyama kidogo hivyo sasa.
Unacheka nini?
Usiniekee ugali.
Ni nini kijana wangu unacheka? Ni nini unacheka?
Nimefurahia, nimefurahia, niko na furaha leo.
Eh,
Nimekaa na daktari pamoja na Angie B, sijakaa naye pamoja tukikula tukishare meza moja.
mm.
So leo niko na furaha sana tele tele.
Sawa
Nimefurahia sana.
Mm.
Mm.
Hadi mimi nimefurahia sana
Ilo,
Mm.
kuona tunaweza kula pamoja.
usichukue kijiko msaidie kusawa. Msaidie kusawa.
At least Akinyi anasubiri hiyo ugali.
Mm.
Wa?
Unajua kukaa miaka 6 huko nje ya Kenya bila kula ugali
Bado kwanza.
Mm.
ni shida kubwa sana.
Unaweza sahau ugali.
Nyinyi watoto.
Enda muage. Savia babu Sheila. Serve your grandfather. Try to be chap. Ilo, try to be chap chap.
Nipatie babu wenu nini?
Mnatupea na bado hamjaombea. Si mtu ajitolee aombe kwa ajili ya chakula yake.
We my in-laws mnaendanga church mtuombe.
Fungeni macho tuombee chakula.
Mm.
Mm.
Father, we thank you for this food. Bless it before we take it.
Mm?
In Jesus' name we pray.
Amen.
Amen.
Hii ugali ni ndogo
Sheila,
Kwa nani?
serving your grandfather.
kwa babu. Muhakikishe kila mtu amepata chakula.
Sawa shosho.
Mm.
Babu ashapatiwa. Nipatie.
Niambie.
Umeshaomba.
Ngoja kidogo nimpe simu.
Wameshaomba. Sheila. Sawa, Sheila. Sawa, shushu. In-law sawa, Angie B.
Baba nani si ukule umenawa. Unangoja nini?
Wameshaomba. Mkiwa na chakula you can go home.
Na hata tumeshaomba.
Kila mtu awekewe chakula.
Ni tamu sana.
Ugali.
Eh,
Huyu mpishi ni nani leo?
eh.
Ni shemeji ama bibi yangu amepika babe? Babe.
Yes.
Wewe nimepika leo. Mkono yako ni tamu.
Ni mimi baby.
Lakini mwenyewe Hajapewa chakula.
Sawa Akinyi. Chakula ikiwa tamu na kidogo. Ama kama wajapika mwenyewe anasema. Sawa, shemeji yako hapo. Chakula ni sawa. Ni sawa eh. Kila sawa shemeji yake.
Si pia nyinyi mtulie mkule.
Kama kaya. Last born.
Lakini at least aonje chakula ya Kenya.
Iko sawa. Yaani kila mtu ako busy, yani hakuna hata mwenye anaweza piga story. Ulikuwa unasikia njaa.
Table manners.
Pia mkumbuke kuserve wa cameraman. Asisahaulike.
Imefika 10 minutes.
Chakula ni tamu.
Nakula na familia yangu. After a long time.
Siku mingi.
Kabla hujakula ugali.
Na sijakula ugali.
So utakuwa unakula kula. Watu walikuwa na njaa.
Akinyi nzia ilikuwa inamuumiza zaidi. Juu tangu afike airport wa. Unajua sisi afadhali tulikunywa chai kwa nyumba. Wewe ulikuwa kwa safari, umefika, umeshinda hivyo, lakini umevumilia. Wa?
Hadi siongei. Nanishughulikia.
Sheri, lete.
Unaweza nisaidia na maji?
Sawa.
Sisi tumeshukuru kwa chakula. Juu nikiangalia masaa yetu haituruhusu, juu kuna watu wenye wanafaa kuongelesha wa WhatsApp wenye wamenitafuta niwasaidie, na watu wamejaribu kunipigia, siwezi shika simu juu nilikuwa na nyinyi hapa na singe interrupt na mambo zingine. So nafaa niende nishughulikie hao. So mtaturuhusu tu sisi tutoke, lakini tumefurahia. Na unajua bado huku ni mbali, kitambo tufike Nairobi tutatake almost 6 to 8 hours. So mtaturuhusu tu sisi tutoke, msione ati na usiseme hivyo na wewe ndio unanipeleka kwa nyumba.
Yaani mimi nasikia usingizi.
My driver anasikia usingizi and she is my driver, she is my driver for today.
Amechoka.
Lakini Mungu atatuonekania na atatusaidia tuweze kufika salama. Pia tumeshukuru kwa wenye boma. Asante sana kwa kutukaribisha.
Karibuni tena.
Haya, tutarudi tena na tena, mkitualika hatutakosa kukam. Na bado mjue tunangojea hiyo wedding tuta-attend.
Hapo you are free. You are free kuingia anytime. Bora uko na nafasi tutembelee. Sisi tuko tutashukuru.
Haya.
Na mnaweza lala tu hata muende kesho.
Kabla niende, shida ni kazi.
Unataka tulale?
Tukilala kuna watu nitakuwa nawakosea sana sana. Na ujue bado sisi tuko na familia. Na ujue masaa yenye tutafika Nairobi itakuwa ni late. So acha tu tusafiri ndo at least kesho tuamkie mashughuli zingine.
Sawa.
Lakini nafurahia Mungu at least mmetukaribisha, tumekula, tumeshiba, asante kwa chakula, tumekunywa, asante kwa maji, asante kwa kila kitu yenye tumeweza kupokea kwa hii nyumba. At least wenye nimeingia kwa hii nyumba na nikitoka naacha baraka za Mungu
Amen.
Amen.
zitawamiminia maisha na milele.
Amen.
Amen.
Yeah, na kabla nitoke chenye naweza furahia ni wale wako mbali wakaribie, at least we say a word of thank you.
Amen. Kujeni.
At least tushukuru Mungu na tuombe Mungu atufanyie favor kwa barabara. Ametufanyia favor. Siku mzima tumeshinda tuko uhai. Hakuna mtu hapa anaumwa na mahali popote pale. Sisi si wazuri sana, ila tu ni kwa neema yake, so tunafaa tuseme a word of thank you. Tunaweza simama tuseme a word of thank you. May the Spirit of the Lord come down. Amen.
Amen. May the Spirit of the Lord come down. May the Spirit of the Lord from heavens come down. May the Spirit of the Lord come down.
May the knowledge,
May the knowledge of the Lord come down. Amen. May the knowledge of the Lord come down. May the knowledge of the Lord from heavens come down. May the knowledge of the Lord come down.
Our dear Heavenly Father, we say thank you once and more. Mungu wangu na Baba yangu umetuwezesha mpaka kufika haya masaa. Sisi hatuyuko wazuri mbele yako, ila tu ni kwa neema zako umetuwezesha kufikia haya masaa. Pokea utukufu Baba yangu. Mungu wangu na Baba yangu, niendapo kuondoka katika hii familia na wakabidhi mikononi mwako, ukaweze kuwabariki kila siku, uwabarikipo wakiondoka na wakirudi, uwatangulie kwa kila jambo na ukawafungulie na hata mambo yao yote, Mungu wangu. Na acha amani katika hii boma, nenda ukakue na wao Mungu wangu. Na sisi tuendapo kuondoka, tutangulie katika barabara Mungu wangu, na tukifika salama hatutasahau na kusema asante Baba yangu. Tunaomba tukiamini katika jina la Yesu.
Amen.
At least sasa sisi tunaweza ondoka.
Haki ufike salama.
Amina.
Ufike salama.
Haya. Haya.
Ufike salama na karibu tena.
Haya. Haya. At least pia mimi nafurahia.
Salama salamini.
Haya.
Karibu tena.
Haya, asante.
Msafiri salama.
Haya.
Salamini.
Haya. Tutakutana tena Mungu akipanga.
Haya.
Daktari umeamua kuniacha na mimi ndio driver.
I'm waiting for you.
Mbaki na furaha na amani.
Asante.
Hadi nilikuwa na haraka sana mpaka naacha kitambaa yangu.
Kwa kitambaa hadi tungekuwekea
Hii asingeiacha hii.
Ya maombi.
Hii singefika kwa gari kabla sijainua sina.
Haya, kwa heri.
Bye bye.
Bye bye.